Muda wa kuona katika ulimwengu wa spoti kunani, niite Yoshua Makori. Baada ya kuchukua mapumziko majuma mawili kuiruhusu Harambee Stars kuchuana na Sierra Leone, ligi kuu ya kandanda humu nchini inaingia raundi yake ya 14 wikendi hii. AFC Leopards iliyo ya 12 itapambana na Mathare United uwanjani Nyayo hapo kesho. Ingwe iliyo chini ya kocha mpya Dorian Marin inanuia kuyaboresha matokeo yake hasa baada ya kuyumbayumba katika raundi ya kwanza. Aidha, Mathare inayovuta mkia haina jingine ila kutia bidii isije ikashushwa daraja. Wakati huo huo, Chemelil itachuana na Nzoia ugani Chemelil, na Thika United iwe mwenyeji ya Posta uwanjani Thika. Kesho kutwa Sofapaka itawakaribisha vinara Gor Mahia huko Kinoro, kaunti ya Meru. Kariobangi Sharks itachuana na Tusker, Sony itakuwa mgeni wa Ulinzi Stars, Bandari itamenyana na Western Stima na Kakamega Homeboys itakutana na Zoo Kericho.
Haitakuwa rahisi kwamba wametupeleka pia Meru mbali, kwa hivyo haitakuwa rahisi, lakini na matumaini ya kwamba tutaweza kuchukua point 3 kule Meru.
Timu ya taifa ya ndondi ina imani ya kuandikisha matokeo mazuri katika mashindano ya bara Afrika ambayo yataanza rasmi hapo kesho huko Kongo. Timu hiyo inayojumuisha mabondia 10 wa kiume, wawili wa kike na maafisa 4 ilifika salama salmini nchini Kongo baada ya serikali kuamua kugharamia safari yao kwa kima cha shilingi milioni 5.7. Mabondia wa kiume ni Shafi Bakari, Simon Mlenge, Martin Odor, Nico Koth, Victor Dhiambo, Black Moses Madhenge, John Chalo, Elia Joey, Tobias Okeyo na Fred Ramogi. Christine Ongare na Elizabeth Akinyi wataipeperusha bendera ya Kenya upande wa kike. Mashindano hayo pia yatatumika kufuzu kwa yale ya dunia.
Tulijiprepare mzuri. Juzi tulikuwa game Thika. Kwa hivyo body bado iko fit. Iko mbaya sana.
Katika anga ya mataifa ni kwamba Cristiano Ronaldo anataka kuondoka Real Madrid baada ya madai kuibuka kwamba amekuwa akikwepa kulipa ushuru nchini Hispania. Inaarifiwa kwamba Ronaldo mwenye umri wa miaka 32 na mshindi mara 4 wa tuzo wa mwanasoka bora duniani anafikiria kuhama Santiago Bernabeu. Nyota huyu anadaiwa kutolipa ushuru wa euro milioni 14 na laki 7 unaotokana na matangazo ya picha yake kati ya mwaka 2011 na 2014. Ronaldo aliongoza Real Madrid kunyakua taji la 12 la ligi ya mabingwa Ulaya alipofunga mabao mawili katika ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya mabingwa wa Italia Juventus. Ronaldo pia alikuwa mfungaji bora wa Ulaya mbali na kushinda La Liga. Shirikisho la kandanda barani ama duniani FIFA limeridhishwa kabisa na matayarisho yaliyofanywa na Urusi kwa ajili ya mchuano wa kombe la mabara unaoanza rasmi hapo kesho. Wenyeji Urusi ambao wataandaa dimba la kombe la dunia mwaka ujao watafungua kampeni yao ya kundi A dhidi ya New Zealand uwanjani Zenit Arena katika mechi ya pekee kesho. Kesho kutwa wawakilishi wa Afrika Cameroon watamenyana na Chile katika mechi ya kundi B. Makala ya mwaka huu yanajumuisha timu 8 zilizoko ndani ya makundi mawili yatafikia tamati yake tarehe 2 mwezi ujao. Mchuano huo huandaliwa na taifa andalizi la kombe la dunia mwaka mmoja kabla ya kung'oa nanga. Tunarejea nyumbani na ni kwamba jumla ya madereva 39 waliyekagua magari yao hii leo tayari kushiriki katika raundi ya 4 ya mashindano ya kitaifa ya mbio za magari hapo kesho katika kaunti ya Kajiado. Ushindani mkali unatarajiwa kuwa kati ya bingwa mara 6 Ian Duncan, bingwa mtetezi Tapio Laukkanen na aliyekuwa bingwa Afrika Jasi Chave. Baada ya kushinda raundi mbili, Laukkanen raia wa Finland atakuwa anawinda ushindi wa tatu ili kuendelea kudhibiti msimamo. Kwa sasa Laukkanen ana jumla ya alama 63. Mashindano yataanza saa 1 asubuhi huko Galeria kabla ya madereva kupitia maeneo kadhaa na kisha kumalizia Champagne ama Champagne Park. Tukitoka nyanjani tunakwenda kupata johari ambayo itaiteka anga sasa.
Kaipashe misuli moto, tuende nyanjani. Ni YOSHUA Makori. Kocha mpya wa AFC Leopards Dorian Marina amesema kwamba hajaridhishwa na matokeo ya timu yake ambayo ilitoka sare tasa na Mathare United katika mechi ya ligi kuu ya kandanda humu nchini iliyokuwa katika uwanja wa Nyayo. Na ni kwamba mechi hiyo ilikuwa ya kwanza kabisa nyumbani kwa kocha huyo mpya wa Ingwe baada ya kuiongoza timu yake kufika katika fainali ya kombe la Super la SportPesa ambapo ilishindwa na Gor Mahia jijini Dar es Salaam. Kocha Mathare United Francis Kimanzi ana imani kwamba timu yake ambayo inashikilia nafasi ya 17 itaepuka kushusha daraja licha ya kuandikisha msururu wa matokeo duni msimu huu. Wakati huo huo, Chemelil ilishinda Nzoia mabao 2-1 ugani Chemelil, nayo Posta Rangers ilitoka sare ya mabao 2 na mwenyeji wao Thika United. Kesho kutakuwa na mechi kadhaa ikiwemo ile ya Gor Mahia dhidi ya Sofapaka uwanjani Kinoru, kaunti ya Meru. Shule ya Kathungi na Utithi ni mabingwa mwaka huu wa soka ya wavulana na wasichana katika mashindano ya shule za upili kanda mashariki. Wengineko, Olympic na shule ya Highway zilifuzu kwa fainali ya soka baada ya kushinda nusu fainali za Nairobi. Maafisa wa shirikisho la kandanda barani Afrika CAF watazuru Kenya kwa mara ya mwisho hapa Agosti mwaka huu kuona kama hatua imepigwa katika kuandaa dimba la CHAN mwakani. Naibu rais wa pili wa CAF Omari Selemani amesema kwamba Kenya haitakuwa tayari, kama Kenya haitakuwa tayari kufikia wakati huo, bila shaka wenyeji wake itapokonywa. Katika anga ya mataifa ni kwamba mchuano wa kombe la mashirikisho la FIFA umeng'oa nanga kwa mbwembwe na madoido aina yake huko Urusi, taifa ambalo litaandaa kombe la dunia mwaka ujao. Wenyeji Urusi wanapambana kwa sasa na New Zealand, na hadi kufikia dakika hii ya kipindi cha pili Urusi wanaongoza mabao 2-0. Ndio tamati ya spoti hiyo. Kwaheri.
Bingwa ndio kama hivyo.
Ndio hivyo, ndo hali halisi.
Naona hapa kwamba Real Madrid wamesema wametoa bei Manchester United wakimtaka Ronaldo kupitia jarida la The Sun, wanasema pauni milioni 175.
Wamepanda sana ndo United washinde kufika, au sio?
Haya, mengi zaidi tutakujuza baadaye, lakini kwa sasa tuna budi la kuaga kwa niaba ya mwenzetu David Agondoa.
Mimi YOSHUA Makori sina la mno, shukrani sana na kwaheri ya kuonana.
Siku mwema.
Tunadunda dunda kindani, ni kwamba Mkenya Fatuma Zarika anapania kulitetea taji lake la WBC uzani wa Super Bantam wakati atapambana na Mjamaika Alicia Ashley mnamo Julai 15 mwaka huu mjini Texas nchini Marekani. Zarika amekubali kupambana na Ashley kwa mara nyingine baada ya promota wake Don Elbaum na WBC kukubali kumpa malipo ya ushindi wake wa pigano la kwanza lilofanyika Oktoba mwaka jana. Wakati huo Zarika alimshinda Ashley mjini Michigan na kuandikisha historia kwa Mkenya wa kwanza tena mwanamke kuwahi kushinda taji la WBC. Aidha, Zarika alikuwa achuane na Ashley Aprili 29 mwaka huu hapa jijini Nairobi, lakini mpango huo ukatibuka baada ya Elbaum kukosa kumlipa shilingi 350,000. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 31 angali ananoa makali yake mjini Las Vegas kwa takriban wiki ya 6 sasa ili kupambana. Naibu kocha mkuu wa mabingwa tetezi wa ligi kuu ya kandanda humu nchini Tusker FC Francis Baraza amesema kwamba kukalia usukani kunahitaji kujituma na hata zaidi ili kudumisha. Tusker iliyoanza msimu kwa kusuasua ilipanda kileleni hiyo jana na alama 28, moja tu mbele ya Gor Mahia licha kutoka sare tasa na Kariobangi Sharks uwanjani Kenyatta, kaunti ya Machakos. Nayo Kogalo ilifunga mabao 2-0 na mabingwa mwaka 2009 Sofapaka uwanjani Kinoru, kaunti ya Meru.
Vijana vile wamecheza hiyo, wamejaribu kupata hiyo kuingiza kichwa chao pale juu, itabidi tuweze kufanya kazi zaidi mara mbili ya ile ambayo tumekuwa tukifanya, maanake kukaa hapo juu timu yote ambayo nakutana nao sasa itakuwa inakuja mara mbili zaidi ya vile walikuwa wanakuja. So kukaa hapo juu nasema pia ni mzuri wakati mwingine, maanake mahali pale tumetoka, unaona mahali tumetoka pale tumekaa mwezi wa pili ligi ikianza, tumepoteza mechi mbili zikifuatana, tulikaa mwezi mmoja chini ya jedwali.
Aliyekuwa kocha mkuu wa Gor Mahia Jose Marcelo Ferreira maarufu kama Zé Maria amejukumiwa kuinua klabu ya KF Tirana inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Albania. Zé Maria mwenye umri wa miaka 43 aliigura Gor Mahia Alhamisi iliyopita pasi na kutoa sababu ya msingi ya kuondoka kwake. Kocha huyu raia wa Brazil ameahidi kupigana kwa kila hali ili kuirejesha Tirana katika ligi kuu ya kandanda ya Albania. Aidha, amemrithi mkoba ya Jose Mirel ambaye alitimuliwa baada ya timu hiyo kushushwa daraja. Moja kwa moja hadi Urusi ni kwamba mabingwa wa Afrika Kameruni walifungua kampeni yao ya kuwania kombe la mashirikisho duniani kwa kushinda mabao 2-0 na mabingwa wa Copa America timu ya taifa ya Chile nchini Urusi jana usiku. Alexis Sanchez aliingia kama nguvu mpya katika kipindi cha pili na kumpigia pasi ya Arturo Vidal aliyeiweka Chile kifua mbele kunako dakika 81. Eduardo Vargas ambaye bao lake la kwanza lilikataliwa na video ya kumsaidia refari alitinga la pili katika muda wa lala salama. Awali hiyo jana, Ureno ilitoka sare ya mabao 2 na Mexico uwanjani Kazan kwenye kundi A. Dimba hili linaingia siku yake ya tatu hii leo saa 12 jioni, wakati Australia itachuana na mabingwa dunia Ujerumani ugani Fisht Olympic katika pambano la kundi B. Ndio tamati ya spoti hiyo. NTVSASA inatua kwa muda, inarejea muda usiokuwa mrefu. Katika ulimwengu wa spoti ni kwamba mwite Jose Marcelo Ferreira, ukipenda mwite Zé Maria, kocha mkuu wa mabingwa mara 15 wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya Gor Mahia, inadaiwa ameachia ngazi, inadaiwa ameacha kazi mwenyewe na amemwandikia waraka yule mwenyekiti mkuu wa Gor Mahia Ambrose Rachier kuomba kwamba aondoke. Lakini ni taarifa ambayo tungali kuithibitisha kiukweli, manake Gor Mahia na Zé Maria wanafanya kikao kwa sasa angalau kuiweka bayana kama ataondoka, na iwapo ataondoka basi itakuwa dhahiri shahiri kwamba yule naibu kocha atakuwa ndio kaimu kocha mkuu mwite Zedekiah Zico Otieno ambaye amekuwa na Gor Mahia kule Dar es Salaam akashinda kombe la SportPesa Super, ikawa kwamba wamerejea nyumbani. Lakini mechi ya fainali Zé Maria alikuwa amekwenda kwao, lakini fainali ile dhidi ya Gor Mahia alikuwa amekwisha kurejea ili aendelee katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya raundi ya pili ambayo kwa kweli inafanyika kuanzia wikendi ijayo, Gor Mahia akikipiga dhidi ya Sofapaka. Ni taarifa tu tungali kuithibitisha, tukiipata sambamba itakuwa ndio kuna kucha wakati wa spoti. Rashid.
Na shukran sana YOSHUA MAKORI kuweza kutueleza anayoendelea katika timu ya Kogalo kupenda Gor Mahia.